Tukio hili kubwa sana hapo hapo, updated by Modoo TV Online. Madam, mambo?
Poa, vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Umependeza.
Asante.
Kwanza kabisa, ambaye amekuvalisha ni nani?
Nimevalishwa mwenyewe.
Umejivalisha mwenyewe?
Yes.
Sana. Nakumbuka kabla hapo tulipata mazungumzo, tukapata exclusive interview kidogo kuhusiana na title yako, ikawa ni jibu gumu sana kukuwa mwenyewe huelewi. Lakini baada hapa kama lisaa baadaye utabadilika title na utakwenda kuwa rais wa chuo cha Uhasibu Arusha. Kwanza kabisa, hili tukio wewe umelipokea vipi?
Ili tukio nimelipokea kwa ukubwa, maana ni dhamana ya kipekee na naweza kusema kwamba ni dhamana ambayo sikuwahi kutegemea kama siku moja ningekuja kukaa katika kiti kikubwa hivi, lakini namshukuru Mungu maana nimeipokea, nimelikubali na nimejipanga kuwatumikia wanafunzi na kwa maslahi mapana ya chuo changu.
Unadhani huu mzigo unaustahili? Maana tuseme ujue uongozi ni mzigo. Huu mzigo unaustahili au kuna namna nyingine ambayo ungetafuta ways ambayo wewe usingekuwa rais au ulijipanga kwenye hili?
Ninachoweza kusema ni kwamba ninaweza na ninastahili na nadhani majukumu ninaweza pia kuyakabili. Kwa hiyo niwatoe hofu wanajumuiya wa chuo cha Uhasibu Arusha, watu walioko huko nje, kwa sababu ni tukio la kihistoria. Ninapoelekea kuwa rais wa kwanza wa kike chuoni hapa, ninaamini nitaenda kuwawakilisha vyema watoto wa kike na wanawake wote na viongozi wote.
Sasa tunajua unasubiriwa huko ndani na wewe ndio unasubiriwa. Tupe sasa sera zako wewe kama rais mpya. Vipaumbele vyako ni nini? Kwa mfano kama kipindi tulikuja hapa kazi tu, tulikuja na sera nyingi nyingi sana na kauli mbiu. Wewe kauli mbiu yako wewe kama rais mpya katika utendaji wako kazi, unaamini katika nini?
Mimi kauli mbiu yangu pia haitofautiani sana, lakini natamani kuambia watu au viongozi au baraza nitakalokuwa nafanya nalo kazi kwamba na tukaifanye kazi. Tusiangalie, tusibague watu, tusibague kabila, tusibague lika, lakini tukawatumikie na tukawawakilishe. Kwa hiyo mimi nadhani nina mengi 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 ya kufanya ndani ya muda mchache. Kwa hiyo nahitaji a lot of speed, I need a lot of people who are committed ili kwamba tuweze kuipeperusha pamoja bendera.
Sawa, natafuta mabodyguard siwaoni anyway. Sawa, nikuruhusu madam uendelee tu na shughuli nyingine, sisi tuko hapa kwa ajili ya update. Sawa.
Yes, nashukuru.
Haya, sawa. Alright, tunaenda zetu ndani kwa ajili ya kushuhudia tukio zima, naona mambo yashaiva tayari. Twende tukaone kile ambacho kinajiri huko ndani. Mimi naitwa Modoo Mr. On Air Man behind the camera 3D. Stay hapo hapo.
Kama kawa.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Tunakwenda kushuhudia rais mpya wa kike ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha. Kabla ya kujitambulisha, unaitwa nani? Ili tukio umelipokeaje kwanza?
Nimelipokea kawaida. Yeah, kawaida.
Ulitegemea siku moja kwamba chuo cha Uhasibu kitaongozwa na mtoto wa kike?
Yeah. Yeah, nilikuwa na hopes hizo. Yeah.
Okay, sawa. Turudi kwenye utambulisho. Unaitwa nani? Unasoma kozi gani na ni nani?
Naitwa Aston Msiagi na ni naibu waziri wa Katiba na Sheria.
Katiba na Sheria. Kwenye ile tangazo ile ambalo lilikuwa limeandika ibara na vifungu vyote ambavyo vinatoa mandatory ya kumwapisha Vice President kuwa rais. Hem, tukumbushe kidogo kile kifungu kilikuwa ni kifungu namba ngapi na kilikuwa kinazungumza nini?
Hapa kwa sasa nitakudanganya sababu hivyo vifungu mpaka uvi state lazima uwe na katiba yako hapa. Yeah, so kwa hapa nitawadanganya.
Okay, sawa bwana ni naibu wa waziri wa Katiba na Sheria. Kama sasa nakumbuka vizuri ilikuwa ni kifungu namba 15 kitu kama hicho kinatoa mandatory ya kumwapisha Vice President kuwa rais wa chuo cha Uhasibu Arusha according to katiba ya jumuiya ya wanafunzi wa chuo cha Uhasibu Arusha. Ni aje bro?
Poa, ni aje?
Uko poa?
Sana.
Wewe bwana usijitambulishe. Huyu anaitwa Idi Mabula, ni waziri wa mawasiliano chuo cha Uhasibu Arusha, aliyepokea nafasi yangu mimi kipindi hicho. Anayo mengi pia kuzungumza na sisi hapa. Tuambie kwanza ile tukio amelipokeaje. Na hem tuambie kwanza. Tunakwenda kushuhudia rais wa kwanza wa kike ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha, probably na vyuo vingine pia hapa Tanzania. Wewe hili swala kwako umelipokea vipi?
Da, si swala kubwa. Ni swala kubwa, ni kama la nchi yetu sasa Tanzania. Tulimsahau Magufuli akachukua mama. Watu mama walimzungumzia kama vile hatoweza kazi kubwa nini, lakini mwisho wa siku amezimanage na kaziweza vizuri tu na anapambana.
Okay.
Kwa hiyo na hili pia tuombe tu Mungu Vita ambaye anaenda kuwa rais sasa hivi.
Okay, cut. Kama tunavyoona Madam Vice President wa chuo cha Uhasibu Arusha, nusu saa baadaye au baada ya saa tutakwenda kumshuhudia atakuwa ni rais wa chuo hichi cha uhasibu.
Arusha. Kama unavyomwona ndio huyu ambaye ameingia. Mimi nilikuwa napiga mahojiano hapa na Idi Mabula ambaye ni waziri wa mawasiliano. Tulikatisha kidogo, sasa hivi tunaendelea tena. Ehe.
Yeah, okay. Kwa hiyo kama watu walivyokuwa wana mwanzo walikuwa tuna mawazo kwamba mwanamke hawezi, mwanamke sijui vipi, mdhaifu nini, unajua, lakini mwisho wa siku wao ambao unawazungumzia hawawezi, hao ndio kuja kufanya wonders kubwa sana, unaelewa? Kwa hiyo kama Madam Evita sisi tunamsupport, tunamwombea kwa Mungu, everything kitakuwa sawa na kila kitu kitanyooka kama kilivyokuwa mwanzo.
Sawa,
Na kama kuna vingine pia ambavyo havikuwezekana mwanzo, basi sasa hivi I hope atafanya vizuri.
nyinyi ni mawaziri, kwa hiyo ina maana mnakwenda kufanya naye kazi mwanzo mwisho. Na baada ya hapa rais ataitisha kikao na mawaziri kuzungumza na strategy mpya. Unavyohisi system ya uongozi wa mwanzo, jinsi rais ambaye alikuwepo kabla ya huyu alivyokuwa anaiendesha baraza la mawaziri pamoja na kuendesha serikali ya wanafunzi chuo cha Uhasibu Arusha, na huyu mpya, mwendo utakuwa ni ule ule au kuna namna tutarajia tofauti?
Kila mtu na maono yake. Yes, Sande alikuwa na maono yake. Sande kuna watu ambao walikuwa wanawaamini kufanya nao kazi, ni sisi hapa. Kwa hiyo na madam naye pia naye nafikiri atakuwa na maono yake. Umeelewa? So yani sitegemei negatives kuhusu Evita. It's all about positives only. So yeah, sure.
Sawa bana, huyu ni Idi Mabula bana. Yaani mchongo wote ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha ukiutaka, cheki na huyu hapa. Anaitwa Wiz Baddest, hilo ndio jina lake. The baddest kid in Africa, si ndio? Bana, big time. Huku ndani nakwenda kushuhudia ile tukio la uapishaji Vice President kwenda kuwa rais wa chuo cha Uhasibu Arusha. Hii mara pili tunaishuhudia, tulishuhudia kwa Mama Samia Suluhu pale ambapo tulimpoteza hayati Dr. John Pombe Magufuli na akaapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivi sasa nakwenda kushuhudia tukio lingine la kimataifa, tukio kubwa sana ambalo halijawahi kutokea katika revolution ya vyuo vikuu. Cha msingi baki hapo hapo ndani ya Modoo TV, don't go nowhere. Mimi nakupa update zote ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha, ikiwemo hili la uapishaji wa rais wa kwanza wa kike ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha.
Yoba, na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa serikali ya wanafunzi ya Chuo cha Uhasibu Arusha. Nitaitumikia kwa moyo wangu wote na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea katiba ya Jumuiya ya Wanafunzi wa Chuo cha Uhasibu Arusha kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Evita Lucius Mutayoba naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa serikali ya wanafunzi kwa uaminifu na kutimiza wajibu wangu kwa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki wanafunzi wote kwa mujibu wa sheria za Chuo cha Uhasibu Arusha bila uoga, upendeleo wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Evita Lucius Mutayoba naapa ya kuwa katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa katiba, nitatetea na kudumisha umoja na amani kwa wanafunzi wa Chuo cha Uhasibu Arusha kwa mujibu wa katiba ilivyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kuwa bila kuwaharibu wengine. Tumeelewana jamani? Lakini pia kila wakati kumbuka kuwa ndoto zako zinaweza kutimia bila kuharibu za wengine. Lakini kila wakati pia kumbuka hakuna anayetakiwa kushuka chini ili wewe upande juu. Mungu tu ndiye anayejua kesho yetu. Lakini pia kwenye maisha yako kila wakati kumbuka kuwa hakuna anayetakiwa kuaibika na kudharaulika ili kuiuhisha tabasamu yako. Na muda mwingine kuridhika na kufurahia ndugu zetu au watu wanapoumia kamwe hakukupi furaha halisi maishani, si ndio jamani? Huwezi kupata furaha halisi maishani mwenzako akiumia, ni unafiki tu. Tuko pamoja jamani? Lakini pia kwenye maisha yako ya kila siku kumbuka kuwa wakati wengine wanafanikiwa na wewe unaweza kufanikiwa, si ndio jamani? Lakini pia kwenye maisha yako kumbuka kila unachotamani kiwatokee wengine ni maombi yako mwenyewe kwa Mungu, kiwe kizuri kiwe kibaya, ni maombi yako kwa Mungu. Lakini pia kila wakati kumbuka kuwa wewe unatakiwa kuwa moto wenye tija umulikao wengine na si wa kuzima furaha na mafanikio ya wengine. Siku moja hatutakuwa hapa wote, tutahukumiwa na Mungu, si ndio jamani? Na maisha yetu wanadamu ni hadithi. Kwa hiyo kuwa hadithi nzuri ili watu wajao wakiwa wanasimuliwa kuhusu wewe. Na baada ya hapo basi tumruhusu Mungu atuongoze kwenye mambo yetu yote, na viongozi tuchape kazi. Na binafsi kwangu mimi sije kukaa sehemu labda nikasema mimi ni waziri wa Katiba na Sheria, mimi nafanya hiki nafanya.